Kwa program ambazo nimeziandaa this time around, mwaka jana nilifanya project ambayo ilihusisha waimbaji wa Tanzania tu peke yao, lakini tofauti ya mwaka huu kidogo nimechanganya genre na nimetoka kwenda Rwanda, Kenya na Congo, lakini pia tutakuwa na genre ya huko South Africa na Western. Na hiyo ndo tofauti tu kwamba kidogo album hii ni aim yake ni kutoka nje ya mipaka ya Tanzania. So tumemix, kuna nyimbo ambazo tutaziimba Kiswahili, kuna nyimbo ambazo tutaimba Kiingereza, kuna nyimbo ambazo tutaimba Kirwanda, kuna nyimbo ambazo tutaimba Kizulu. Yeah.
Utofauti wa uandaaji wa miaka ya nyuma wa event na sasa hivi, unaona changamoto iko wapi na unajaribu kusolve kwa haraka zaidi?
Ninachoweza kusema kipindi wakati wazazi wetu tuliowapokea kwenye mziki wa gospel walikuwa wanafanya mziki wa CD, na kidogo preparation za matamasha yao zilikuwa ni gharama kwa wakati huo, ila ilikuwa sio gharama kwa kiwango hiki ambacho tunafanya kwa sasa. Kwa sasa ni gharama kwa sababu ya maandalizi ni mengi, tunafanya mziki wa live, tuna record live, ina include mambo mengi, venue za kukutanisha watu zinazotosha idadi ya watu tunaowakusanya, lakini pia equipment zinazotumika, recording tunazo rekodi. Lakini umeona saizi Tanzania kuna mwemko, kazi zetu nyingi zinakwenda nje. So with that being said, tunaendelea na sisi kujaribu kuona namna gani tunafanya kwa standard hizo za ulimwengu. Kwa hiyo expenses kidogo ni kubwa, hiyo ndo hicho tu ni upande wa gharama. Kwa hicho ni upande wa gharama tu, lakini mambo mengine yote we are still serving the same God, we are still preaching the real gospel, lakini tu namna ambavyo teknolojia ilivyoenda imetulazimu tugharamike.
The Spirit Show.